Mwaka huu ni wa uchaguzi, Oktoba. Niombe wa Tanzania twende tukapige kura, kwa sababu usipopiga kura watakuchagulia ambayo humtaki. Ndio maana ukifikiri kwamba nikae nyumbani basi endi, inakula kwako. Kwa naomba twende tukapige kura. Tumeelewana jamani? Na kumchagua mtu ambaye mnaona anaweza, sio yule aliyokupa. Nisiseme kitu, mnajua yote. Kipindi hiki ambacho tunaingia, na ninyi ndio mnaingia moto moto kabisa, ambayo ni awamu ya pili ya mapinduzi ya sayansi, ya matumizi ya akili mnemba AI. Ninyi ndio mnaonja hinja hiyo, na katika utume wenu hiyo hamwezi kuikwepa, itawagusa kwa namna pekee sana. Akili mnemba kwanza nini? AI mnasikia kila siku, maana ni matumizi ya kompyuta na mashine kusaidia kufanya maamuzi na hata kutoa majibu ya changamoto zetu mbalimbali. Ndio hivyo, watu wameboresha sana kompyuta, kwa hiyo inakuwa na uwezo mkubwa wa kuchukua data na kuzifanyia kazi haraka haraka na kutoa majibu. Sasa AI inaingia katika kipindi ambacho Papa Leo wa 14 ndio naye ameanza utawala wake. Na mjue kwa nini Papa Leo amechagua kuitwa Papa Leo wa 14? Ni kwa sababu alikumbuka wakati wa mapinduzi ya viwanda karne ya 19, Papa Leo wa 13 ndio alikuwa papa. Na yeye changamoto za Industrial Revolution ziliingia wakati wake. Na yeye ndio aliandika ile barua yake Rerum Novarum, mnakumbuka, ya kueleza Wakristo tuchukulieje mapinduzi haya ya viwanda. Yalikuwa na faida zake, alipongeza, lakini yalikuwa na madhaifu yake, na hayo aliyataja pia.